Alikuwa mwanamke jasiri sana, hakuwahi kutuangusha. Usia wake wa mwisho alimtaka mkeo kutokuishi maisha ya ujane katika umri huu. Baada ya kupata taarifa kuwa umekufa, familia nzima tulipitia maisha ya mateso sana, kuanzia kula yetu hata kuvaa yetu, mpaka ilifikia hatua mama kulaani kazi iliyompotezea mtoto wake. Ilikuwa siku ambayo mkeo alihisi uchungu, ndipo tukampeleka hospitalini.
Bana pumzi, push. Bana pumzi, bana pumzi, push.
Mr. Nilikuwa naomba kujua hali ya mgonjwa wangu anaendeleaje.
Ndio dada mjamzito. Dada pole, shusha pumzi kwanza. Hali ya mgonjwa wako hairidhishi kwa sasa, kwa sababu tumboni kwake amebeba watoto wawili, na ili ajifungue salama kinahitajika kiasi cha shilingi 300,000 kwa ajili ya huduma. Na pesa hiyo inahitajika sasa hivi, maana ukichelewa tunaweza tukampoteza mama pamoja na watoto waliopo tumboni.
Halo mama. Mama, hali ya wifi sio nzuri, na hapa nimetoka kuongea na nesi, wanasema inahitajika pesa na sio chini ya 300,000. Ndiyo mama, na tukizembea yani kuipata hiyo pesa tunaweza tukampoteza wifi pamoja na watoto. Halo? Halo? Mama? Halo? Mama, unanisikia? Nilimpigia mama simu na kumpa taarifa. Alipata mshtuko na kufa kwa presha. Ile siku mkeo anajifungua ndo siku ambayo tulimzika mamako mzazi.
Na vipi hatima ya mke wangu?
Alijifungua watoto wawili mapacha, wa kiume na wa kike, lakini wa kiume alifariki, akabaki wa kike. Ila kwa taarifa nilizopata alishaolewa, lakini mtoto huwa anakuja kila weekend kutusalimia.
Kaua watu wawili, ina maana kashinda game, lakini bado umemuua.
Nimemuua kwa sababu pesa za hapa huwa hazitoki ovyo ovyo.
Mimi nadhani tumemalizana. Na kutuma kamwambia bosi wako mkataba wangu na nyinyi umekwisha, nahitaji uhuru wangu.
Ujumbe umefika. Hata mimi natamani uachane na hii kazi, maana umeziba riziki yangu muda mrefu.
Huwezi kucheza ngoma ya wakubwa wewe.
Mama yupo wapi?
Ingia ndani.
Hivi kuna tatizo la aina yoyote limejitokeza?
Hapana shida, ila kijana wako anadai kuwa mkataba wa yeye na wewe umefika mwisho. Amechoka kukutumikia, hivyo basi anahitaji kuwa huru.
Nimbe, kuna kazi zingine bila yeye hatuwezi kuzifanya vizuri. Sio, unanielewa vizuri? Sasa basi, fanya kila kinachowezekana jioni ya leo niweze kuonana naye kwa ajili ya mazungumzo. Umenisikia?
Bosi, nimefanya kazi muda mrefu sana mimi na wewe, hujawahi kuona mazuri yangu. Hata zile asilimia za mazuri yangu umekuwa ukimpa yeye. Miaka 7 niko na wewe nikifanya kazi, na nimefanya kazi hatari sana. Bosi, kuna wakati unatakiwa ufike uelewe kuwa mimi naye nahitaji haki na usawa.
Naomba unisikilize kwa makini sana. Siku zote mimi ninapofanya maamuzi huwa sifanyi kwa kukurupuka. Ninajua ninachokimaanisha ni nini. Sijui unanielewa vizuri? Sasa basi, hakikisha jioni ya leo ninaweza kukutana naye nizungumze, na hiyo pesa kwa ajili ya matumizi yako siku nyingi. Unaweza.
Mr. Ben, wewe umeamua kabisa kuacha uhusika wako.
Nimegundua nilikuwa natumika na nilitumika kulipiza visasi kwa maaskari wasiokuwa na hatia. Ndio maana nimeamua kukaa mbali sana na Mr. Rachi. Sihitaji tena kuwa kibaraka wake.
Kwa hata vifo vya maaskari vilivyokuwa vinatokea, mhusika ni wewe.
Ndio, mimi ndiye niliyehusika na vifo vya maaskari na nilifanya hivyo kwa sababu ya pesa.
Na vipi kuhusu familia yake? Kwa sababu Mr. Morashi tunamtambua ni mtu hatari sana hapa mjini. Hauhofi?
Nalitambua hilo, na udhaifu pekee ambao Mr. Morachi angetumia kunidhuru mimi ni familia yangu. Hivyo ninaipeleka mbali sana, ipo kijijini. Kwa hiyo kuhusu familia yangu yuko salama na niko tayari kukabiliana naye kwa hali yoyote.
Ilibidi nikubali kuolewa naye ili kumlinda mtoto wangu na aweze kupata malezi bora. Mimi nina amani na furaha na familia yangu. Unaona hii? Unaona? Nina furaha na familia yangu. Naomba ukae mbali na familia yangu, usije ukajaribu kututafuta tena.
Furaha yangu ni kuiona sura yako ikiwa na nuru. Nitawajibika pale tu nitakapomwona mume mwenzangu atakaposhindwa kuwajibika. Nampenda sana mwanangu, ila nitaziba nitakapoona pametoboka. Unaweza kuwa huru kuanzia sasa.